Ushirikiano kazini, mipango ya baadaye na mshikamano wa kitaaluma. Hayo ndiyo yaliwezesha maafisa 101 wa idara ya magereza nchini walioko kazini na wastaafu kunufaika na mradi pamoja wa kifedha uliolenga kuondoa dhiki ya uzeeni. Maafisa hao wa ngazi ya juu kutoka maeneo mbalimbali walikusanyika kusherehekea mafanikio ya mpango huu, wakitoa wosia kwa wenzao walioko kazini kujipanga mapema kwa maisha ya baada ya utumishi. Willy Njiru alihudhuria hafla hiyo na hii hapa taarifa yake.
Mchumia juani hulia kivulini. Maafisa wa magereza nchini wamethibitisha methali hii kwa kuwekeza kwa pamoja katika mradi wa ununuzi wa ardhi, wakikabidhiwa vyeti baada ya miaka 10 ya mchango wa pamoja.
Leo tuko na furaha ya kupeana titles 110 kwa wale members ambao wali contribute.
Lakini la muhimu zaidi ni ya kwamba umepata jirani ambaye ni mtu ambaye mmekuwa mkifanya naye kazi kwa muda mrefu. Kwa hivyo tunajivunia.
Niliona kama mzaha, lakini walinisukuma tu na nikaona kama safari imeanza na nikafikia tutalemewa. Lakini leo wakati nimeona tumekuwa pamoja nao, wananiambia, "Kijana, unaona vile tulikuambia, si umefaulu?"
Katika mradi huo, maafisa walinunua vipande 138 vya ardhi kwa shilingi 400,000 kila kimoja. Thamani ya kipande sasa imepanda hadi takriban shilingi milioni 2.5, ishara ya faida ya muda na mshikamano wa kikazi.
Wakati unapata hii kazi, mara mingi unatoka katika familia na unakuja unaungana na familia ingine huko, na hiyo inakuwa familia wa karibu, kwa sababu kila tunapoishi watoto wetu wanaishi pamoja, sisi tunakaa pamoja. So hii ni jamii ambayo tumeanzisha na ni jamii ambayo tunafanya kazi, na hata baada ya kazi bado sisi ni jamii moja ambaye inatuunganisha na hata inafanya tuweze kufungua mawazo yetu.
Licha ya changamoto za mishahara finyu na majukumu mazito, maafisa hao wanasema mafanikio yanapatikana kwa nia thabiti, nidhamu na usambe wa moyoni.
Hata jinsi tulivyokutana hapa ambao tumekuja kupokea hizi title, wengine walienda retire, wengine wameenda transfers, tumekutana. Hii ni kama reunion.
I was mentored na nimejifunza. So mimi nitakuwa kielezo chema na nitakuwa mentor wa wale wako nyuma yangu.
Wametuma mwito kwa maafisa wengine kujiandaa mapema kwa maisha ya baada ya utumishi, wakisisitiza umuhimu wa ushirikiano wa kikazi na mipango madhubuti ya baadaye.
Mimi hata nikishikana na wao hata siku hata nimepata mpaka first born. Sasa first born wangu wako grade 6.
Urging more members of staff because we have the welfare of the station under command, whereby we are planning to have more of this particular kind of gesture so that we develop ourselves as officers.
Willy Dennis Njiru, TV47.
Namna.